Hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Erling Haaland sasa amefunga magoli 211 kwenye michezo yake 265 katika mashindano yote kwenye soka lake la wakubwa ngazi ya klabu. Emerson naye alifunga goli lake la kwanza kimsimu kwenye mchezo wa Premier League dhidi ya Brentford katika jaribio lake la 15. Hatimaye akapata goli. Na pia baada ya kufunga magoli mawili mara 15, hatimaye Jarrod Bowen alifunga hat-trick yake ya kwanza kwenye soka lake dhidi ya Brentford katika mchezo huo wa ligi kuu Premier League. Na hat-trick ya Paulo Dybala sasa imemfanya afikishe magoli 11 ya ligi kuu Serie A msimu huu, huku akiwa amecheza michezo 17 tu, ikiwa ni rekodi nzuri kabisa kwake star huyu wa Kiargentina. Na vile vile hakuna pacha ya wachezaji ambayo imehusika kwenye magoli mengi ya ligi kuu Premier League msimu huu zaidi ya Ollie Watkins na Leon Bailey wakiwa wamehusika kwenye magoli 6. Na kiungo Bruno Fernandes ndiye mchezaji aliyepigwa chenga mara nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye Premier League msimu huu, akipigwa chenga mara 48. Na naye Teun Koopmeiners anakuwa pamoja na Phil Foden, Jude Bellingham na Vincenzo Grifo kwamba mmoja kati ya viungo wanne kwenye zile ligi tano za juu barani Ulaya ambao amefunga takriban magoli 10 katika kila msimu kwenye misimu yao miwili iliyopita kwa kuzingatia mashindano yote. Na beki Virgil van Dijk ametajwa kama mchezaji bora wa mchezo wa fainali tatu na Liverpool sasa. Katika fainali ya UEFA Champions League 2019 akitajwa kama mchezaji bora wa mchezo huo. Fainali ya Carabao Cup 2022 akitajwa kama mchezaji bora pia, na fainali ya Carabao Cup ya mwaka 2024 pia akitajwa kama mchezaji bora wa mchezo. Na Alisson Becker alipata clean sheet nyingi na Liverpool kwenye fainali ya UEFA Champions League, FA na fainali ya klabu bingwa dunia. Golikipa Caoimhin Kelleher sasa naye amevuna clean sheet mfululizo kwenye fainali ya Carabao na Liverpool akifanya yaliyofanywa na kaka yake kwa uzuri kabisa Alisson Becker. Pia ni wachezaji wawili tu kwenye zile ligi kuu za soka Ulaya waliohusika moja kwa moja katika magoli zaidi ya 40 kwenye mashindano yote msimu huu. Luuk de Jong katika michezo 36 akifunga magoli 31 na kupiga asisti 13, na Victor Gyökeres katika michezo 33 akifunga magoli 30 na kupiga asisti 10. Na makocha wa Liverpool wanaoongoza kwa kushinda makombe mengi ni Bobby Paisley akishinda makombe 20, Bill Shankly akishinda makombe 11, Kenny Dalglish makombe 9 na Jurgen Klopp makombe 8. Klopp akidaiwa makombe 4 ili aweze kujiongea katika nafasi ya pili. Na pia licha ya kupoteza mchezo wa Manchester Derby, Manchester United bado inashikilia asilimia kubwa ya kiushindi, asilimia 61 chini ya kocha Erik ten Hag kwenye mashindano yote. Kwenye michezo 100 amefanikiwa kushinda michezo 61 huku akiwa na kombe moja kabatini ambalo ni la Carabao Cup. Vile vile ni Liverpool magoli 10 ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi zaidi kuliko Spurs 8 kwenye kipindi cha pili katika dakika za ukingoni kwenye mchezo wa Premier League msimu huu. Na mchezo ulioongozwa kwa kupiga pasi nyingi sahihi kwenye robo tatu ya mwisho wa uwanja katika Premier League msimu huu ni Manchester City dhidi ya Brentford. Man City wakiwa nyumbani walipiga pasi 394 na Manchester City pia dhidi ya Man United wakiwa nyumbani pia Manchester City walipiga pasi 345.
Na pia hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Manchester City wakitokea nyuma na kuifunga Manchester United kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League, ikiwa ni katika kutano lao la 29, ambapo huko nyuma alipotanguliwa katika mchezo huu kwenye shindano hilo alifanikiwa kupata draw 3 akipoteza michezo 25 Manchester City huyo. Lakini katika mchezo wa Manchester Derby iliyopita hivi karibuni alitanguliwa, lakini alifanikiwa kutoka kifua mbele kwa kupata ushindi wa magoli 3-1. Na vile vile pia Manchester United imepoteza mchezo wa Premier League ambao waliongoza mpaka muda wa mapumziko, yaani half time, kwa mara ya kwanza tangu Septemba 2014 dhidi ya Leicester walipopoteza 5-3, wakiukatisha msururu wao mzuri wa kutabasamu, yaani kutokupoteza mchezo kwenye michezo yao 143 pale wanapoongoza mpaka muda wa mapumziko katika shindano hilo tangu muda huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.